Bwana, yeye atajitambulisha ni nani. Naona na bahasha. Huku tunagawa bahasha sisi Sheikh. Watu wanasema kasi tunagawa bahasha, yeye bahasha hii hapa. Atatuambia hii bahasha ni ya nani, kaja kufanyaje, na yeye ni nani, na hii bahasha ndio nayo wapi. Karibu sana.
Asante.
Dada, hongera kwa majukumu.
Asante. Asante.
Leo vipi tena huku Salamanda?
Mimi kama mwananchi napolisikia jambo la mwananchi sisubiri kuitwa. Najileta mwenyewe. Kwa hiyo nimejileta Salamanda mwenyewe kwa ajili ya tarehe 7.
Tarehe 7 kuna nini? Hebu mwambie huyu mwananchi mwenzio.
Tarehe 7 kuna historia inaandikwa. Imeshaandikwa, inaenda kuzinduliwa. Kwa hiyo katika uzinduzi huo mimi kama mwananchi sipaswi kukosa. Nakosaje sasa? Yaani mimi nakosaje kwenye historia?
Kwa nini usikose?
Afu
Sasa sinaweza nikasubiri tu baadaye huko, nikaja nikasubiri mambo yangu, nikaja nikaangalia tu.
wajukuu zangu na wahadisiaje? Wanaambia ulikuwepo, yeye ulikuwepo, ulikuwepo kwenye uzinduzi. Najua sio mwananchi wewe.
Kwa hivi ili uwe mwananchi lazima uwe katika kila tukio la klabu yako uwepo.
Yes, yes. Huyo ndo mwananchi halisi.
Tarehe 7 kuna kitu gani? Na hii ni nini kwanza?
Tulia, tulia.
Kuna hela humu.
Tulia, tulia, tulia. Hii ni zaidi ya hela.
Kadi ya mwaliko.
Ukinipa hela na hii inatupa hela. Hii ni zaidi ya hela.
Tuambie kuna nini?
Hii ni kadi ya mwaliko. Na kadi hii inanifanya kwenda kujivunia mafanikio ya klabu yangu ya Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo katika historia hii iliyoandikwa sipaswi kukosa, na ni tarehe 7 mwezi wa 8 huu tuliopo, inafanyika pale Dar Free Market. Na historia fulani ambayo ni amazing sana. Ni historia ambayo katika bara letu la Afrika haipo. Tumezoea kuona mbele huko wakifanya mambo haya.
Kifanya mo.
Kwa hiyo kwa Tanzania hii ni ya kwanza. Sasa nakosaje vitu kama hivyo?
Nataka kujua kitu kutoka kwako. Ni mtu gani au ni nani ambaye unatamani kuona role yake katika hiyo story nao?
Mcheza kwao hutunzwa, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wewe Mwamnyeto wewe.
Mcheza kwao hutunzwa. Na mimi kama Mtanzania namtunza. Natamani nione Bakari Mwamnyeto, natamani kumuona na mtu mwingine wa ziada ambaye natamani ni Diarra. Diarra amefanya kazi kubwa sana.
Matatizo.
Amefanya kazi kubwa sana huyu screen protector. Kafanya kazi kubwa sana, nikafanya watu wengine tulikuwa tunapiga kelele kama wewe huu.
Kweli?
We acha kabisa wewe.
Hivi leo kuna mtu anachanganyikiwa kabisa kwa sababu ya Yanga.
Wewe hujanikuta tu. Nani ukisogea nikiwa kwenye mudi ambayo Yanga imenipa mudi mbaya, usisogee karibu yangu.
Ulishie kugombana au kukaribia kupigana?
Nimeblock wengi sana.
WhatsApp.
Wanajua, yani na sio WhatsApp peke yake mpaka Insta.
Kisa?
Yaani ukisema Yanga vibaya tu afu kute ndo labda kuna kitu kibaya kimetokea na kublock.
Dada mapenzi hayo.
Naipenda sana kupita maelezo.
Bwana Bakari Nondo Mwamnyeto, una role yako katika hii documentary inaenda kufanyika. Anatamani kujua wewe kama nahodha, ni nahodha mwenye mafanikio makubwa actually, na nimefurahi kuona umemtambua kiongozi wa klabu ambaye nafikiri Bwana Alwatan Bakari anaweza kama nahodha mwenye mafanikio makubwa zaidi Afrika kwa upande wa klabu ya Yanga.
Barani.
Mwisho kabisa, una matarajio gani makubwa kwa klabu ya Yanga kuelekea msimu unaokuja?
Hey, I say, unajua mimi nafanya diet afu nafanya gym. Lakini kwa dalili ninazoziona nateseka tu, nitaumia tu. Naumia tu kwa sababu nafanya diet, si ni kondi na gym sana, si hamna matokeo yote. Kwa nini? Kwa sababu napata raha. Na kitu cha kunipa stress mimi ni Yanga.
Kuna shabiki labda na wasiwasi hivi.
Atakuwa sio mwananchi.
Wananchi wote wanajamii muda wote.
Sio mwananchi. Si tuko vizuri. Sasa kuna nani anatufikia? Msimu uliopita tumechukua makombe yote. Kombe lipi umeliona limeenda nje?
Hakuna.
Tumeenda nusu finali kwa mara ya kwanza. Na picha tumewaonyesha, tukawaomba tunaombeni picha kama hizi. Walitoa?
Hata medali.
Walitoa. Swali ni kwamba walitoa picha kama zetu.
Hapana.
Sasa kama wewe mwananchi utakuwa na wasiwasi, basi wewe kidogo akili yako haiko sawa.
Bwana, siku ya tarehe 7 sijajua kama umealikwa, kama haujaalikwa, lakini vile vile ni kama umealikwa tu, umealikwa hujaalikwa, ni kama umealikwa. Ukiwa katika kiroho kimwili utakuwa haupo nasi, lakini tunaamini kiroho utakuwa pamoja na sisi. Usikose vile vile, usiache kusubscribe YouTube channel ya Yanga TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali pindi zinapoibuka. Tunatamani mwezi huu Alwatan, mwezi huu ni wa 9 wa 8.
Hakikisha wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunaenda kufika subscribers 400,000. Kama kweli wewe ni mwananchi na huja follow, I mean huja subscribe Yanga TV, basi wewe ni mdhulumu maendeleo ya klabu. Si ni kweli?
Ni kweli. Alafu niwaulize ndugu zangu, yani ndugu zangu naomba niwaulize kitu.
Nani hao?
Ndugu zangu nikiongea watanijua ndugu zangu.
Madunduka?
Ndugu zangu yani wanaweza kwamba wananchi jowe tena apenjo gimoro achiel kende owako u hata owaka to un basi.
Haya.